Ya bunge. Tukisonga mbele ni kuwa mtazamaji, naibu rais William Ruto na anatarajiwa kuwaongoza viongozi katika bonde la Ufa katika kufungua upya soko la Chesogon ambapo mtazamaji ni mpakani mwa kaunti ya Pokot Magharibi na kaunti ya Elgeyo Marakwet. Awali mtazamaji, utovu wa usalama ulidumaza biashara katika eneo hilo kutokana na uhasama baina ya jamii zinazokaribiana na kupakana. Sasa hivi tunaungana na mwenzangu Elvis Kosgei akiwa maeneo hayo kutufahamisha mengi zaidi kuhusiana na hatua hiyo na hafla hiyo ya siku ya leo. Elvis, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Pengine kwa kwanza tu tufahamishe kwa nini soko hilo lilifungwa.
Naam, Nicholas, katika eneo hili la bonde la Kerio, hasa katika soko hili la Chesegon, pamekuwepo na utovu wa usalama kwa muda mwingi. Jamii ambazo zinakurubiana na kukaribiana, hasa kaunti jirani, kwa mara nyingi pamekuwepo na uhasama, hasa wizi wa mifugo. Jitihada za viongozi tumeona kila uchao, lakini yote yalionekana kuambulia patupu. Asasi za usalama vilevile zilijaribu kila ziwezavyo ili labda kukabili na kudhibiti hali, lakini mambo kidogo hayakuweza kutengenea kutokana na ule wizi wa mifugo ambao uliweza kudumaza hasa biashara katika soko hili. Vilevile tumeona kwamba shule katika eneo hili ziliweza kufungwa, halikadhalika tukaona uchumi ukadorora kwa kiasi kikubwa. Lakini kama unavyoona, kwa mara ya kwanza eneo hili tunataarifiwa kwamba hapakuwa salama kwa binadamu yoyote kuweza kukaribia, kwa sababu milio ya risasi ilikuwa kawaida kama ibada. Lakini kwa mara ya kwanza tunaona kwamba wakazi kutoka jamii hizo mbili, jamii ya Pokot na Marakwet, kwa mara ya kwanza wanakongamana hapa, wanatagusana na kutangamana hasa kwenye shughuli ya biashara. Kwa hiyo kama unavyoona, baadhi ya wakazi wameleta bidhaa zao, wengine wana mbuzi, wengine wana ndizi, wengine wana bidhaa muhimu za shambani ambayo labda itakuwa muhimu sana hasa kwenye kufaulisha mchakato mzima. Lakini labda nitaanza tu kwa hoji wakazi waweze kuniambia siku ya leo hisia zao hasa kuhusiana na kufunguliwa kwa soko hili, wana mipango gani, na endapo amani hii ambayo wameipata endapo itaendelea ama ni jambo tu la kuonekana kwamba litakuwa tu ya siku moja. Asante sana mama, wanakuita nani?
Naitwa Salina Jacob.
Salina, naona kwamba umekuja hapa siku ya leo, umeleta bidhaa gani?
Nimeleta hapa viazi, nimeleta ndizi. Nimefurahia sana kwa sababu leo tumefunguliwa soko mzuri sana. Tumekaa karibu mwaka 5 hatujakutana na Pokot. Kwa hivyo saa hii tunafurahi sana kwa sababu tuko na amani mzuri sana. Tuko tunauza vitu yetu kwa usalama na tunataka hii usalama ikae milele.
Hebu tupe picha kidogo, hapo nyuma mambo yalikuwa namna gani awali, kabla hapajakuwa na uwiano na jitihada ya viongozi ya kuwapatanisha? Mambo hapa yalikuwa namna gani? Mtu alikuwa anaweza kukaribia hapa?
Watu hapa walikuwa mbaya sana, tulikuwa hata hatukutani na Pokot. Tulikuwa huko mbali sana huko, alafu Pokot sasa wakahama huko mbali. Hapa katikati hakuna mtu, hapa katikati tu ilikuwa wahalifu peke yake. Kwa hivyo wafunge wetu wamekuja wakatukutanisha mpaka saa hii tumesalamiana, tumesema asa sisi wote kwa sababu wafunge wetu wameleta amani mzuri sana. Saa hii tumekutana na Wapokot na tunauza vitu yetu, tunakunywa maziwa, tunafurahi.
Asante sana, tutakunywa maziwa. Haya, wacha tusikie kutoka kwa kijana, wanakuita nani?
Mimi naitwa Henry Kiprotich.
Henry Kiprotich, hebu tupe tathmini kama kijana, hali ilivyokuwa, hali ilivyo na mambo ambayo mnatarajia.
Mambo kwa sasa naona imekuwa vizuri sana kwa vile tumekutana kwa sasa, hatukuwa tunakutana vile tumekutana siku ya leo. Tunaona tumekutana sisi kama vijana wa Marakwet East na wenzetu kutoka Pokot. Nafikiri sasa vijana tuko kwa pamoja na maisha itakuwa vizuri, sio kama wakati ilipokuwa hapo awali tulikuwa tunasosana kufuka hata mpaka upande huu ulikuwa imekuwa shida, wenzetu wako wanafuka upande ile mwingine. Lakini kwa sasa tunaona tutakuwa na hiyo amani na tutakuwa na umoja. Wenzetu watakuwa wakifuga ng'ambo, sisi tunafuga na itakuwa ni vizuri kwa sasa. Amani ni kitu ya maana.
Wewe ukiwa kijana, wanasema kwamba elimu ni bahari. Tupe tathmini hasa kuhusiana na masomo yalivyokuwa maeneo haya, manake labda kama wewe haungeishi kwenye mazingira ambayo yana usalama, labda mustakabali wako kama kijana labda ingekuwa vyema. Je, masomo yalikuwa namna gani?
Hapo awali masomo ilitatizika sana kwa wakati wa huu mzozo ulipokuwa. Ukiona mashule mengi ilikuwa na shida, kuna wanafunzi hata waliumizwa kwa huu maneno ya kuzozana Ya hii maneno ya ufugaji. Mambo ilikuwa mbaya sana, lakini kwa sasa tunaona mashule zetu zimekuwa vizuri. Kwa mwezi mmoja imepita, wakati wa amani tulipokuwa tukiomba. Mi ni kiongozi ya vijana kutoka Marakwet East, lakini tumekuwa tukibambana na hii amani.
Okay.
Sasa kwa sasa naona mashule zetu zimekuwa vizuri. Tunatarajia sasa kwa sasa vijana wenye wanasoma ng'ambo ile, hata wengine kutoka Pokot wakirudi ng'ambo hii kwetu kusoma shule zetu itakuwa vizuri. Hata wenzetu wako upande wa Liter, ukienda Kalawa, tuko na vijana kutoka Marakwet na tuko na wenzetu kutoka wenye wako Tot, wenye wanatoka upande wa Pokot.
Asante sana. Karambo yo.
Mzuri.
Tupe leo kwamba tunaona kwamba viongozi watakuwa kwenye jitihada za upatanisho na labda huenda wakazi wakanufaika kutokana na mchakato mzima. Wewe binafsi yako kama mzee, hisia zako ni gani kwamba soko hili kwa mara ya kwanza linafunguliwa?
Kwa soko hii ya mara ya kwanza ninapenda kwa sababu tumekutana na Wapokot, tumekuwa na watu wa Pokot kwa sababu tujaonana kwa mwaka 4 ambaye ilipita kwa sababu ya kutosona na hawa. Na saa hii tumefurahi kukutana na Wachombo. Kuna Wachombo yetu, kuna watoto wetu waliolewa Pokot, na saa hii kama tumekutana tumefurahi sana, na nafikiri tutaendelea nao vizuri sana. Kwa shauri kwa mbele tulikuwa tumepoteza watu wengi, tumepoteza vijana yetu, tumepoteza mali kwa shauri ya wizi ya mifugo, ndio milete hiyo maneno. Na saa hii kama amani amerekea, tunafurahia sana amani kuliko kitu kingine.
Asante sana. Wanakuita nani kijana?
Naitwa Chemitoi Hedwin.
Leo hisia zako ni gani?
Ati
Hisia zako ni gani siku ya leo?
hisia yangu ni kutatua utata nzima, kubaini ukweli wa mambo kama watu wamefahamu hili kufanya biashara yao na kufanya maisha yao ukue kama ilivyokuwa hapo awali.
Asante sana, wacha tusikie kutoka kwako.
Asante sana watu wa KTN pamoja na Wakenya kwa jumla. Mimi kwa majina naitwa Geoffrey na ningependa kutoa shukrani zangu kwa serikali ya Kenya wakiongozwa na deputy wetu William Samoei Ruto. Nasema asante kwa siku ya leo kwa kuja mahali hapa ili tufungue soko. Ya pili, ningetaka kuna miradi ambayo tungetaka kujihusisha sisi watu wa Pokot na wakaaji wa Marakwet kwamba tusahau yaliyopita tukange yajayo. Yale yote tumefanya watu wa Pokot, watu wa Marakwet, tusahau hayo yote na turudishe mawazo yetu katika mambo ya maendeleo. Ya tatu ni kwamba tungeomba serikali ya kwamba wakati tumepata amani turudi katika mashinani tufanye kazi ya maendeleo. Kwanza tufungue barabara kutoka Marich mpaka Biretwa ili mazao yale yanatoka mahali hapa iweze kuimarika na watu wapate kuuza na wapate mapato. Ya tatu ni serikali pia wajue Wapokot walipoteza mali, Wamarakwet wakapoteza mali, waweze kuleta kuongeza mambo ya basari katika sehemu hii ili watoto wetu wasome. Na ingine ni kwamba tunajua kwamba tukiketi katika nyumba kama baba na mama tutapata suluhisho. Sisi tumekaa pamoja na tumepata suluhisho. Kwa hivyo shukrani sana, na wale ambao wanaendelea kufanya ufisadi watiwe nguvu na waweke jela ili common man apate haki yake. Asante sana.
Asante sana. Haya, wacha tukusikize mzee.
Kwa majina naitwa Joseph Kisang. Ningependa kusema shukurani sana Mungu kwa siku ya leo, kwa sababu sisi kama wanabiashara tunauzanga mahindi, hakuna namna tulifanya kwa muda wa wakati wa pita. Kwa hivyo asante sana wachumbe, sababu wameweza kutukutanisha kama jamii ya Marakwet na Wapokot. Saa hii tuko na huru kwenda Kolowo, kwenda Lomut, Wapokot watoke Lomut waende mpaka Tot, tufanye biashara, vijana wafanye biashara na wamama. Tunasema asante sana wachumbe wetu wote pamoja na asante sana.
Okay. Haya mzee, wacha tumalize nawe. Naomba utoe kofia kidogo mzee. Aha.
Shukrani kubwa Mheshimiwa serikali ya Kenya, nimekusema asante sana, nimekutoa kofia kwa shukrani kubwa serikali ya Kenya, asante sana kutoa hii heshima ya kumaliza hii serikali fujo ya Pokot na Marakwet.
Aha. Yes mzee. Aha. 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 Aha.
Sasa nimekuomba msamaha serikali ya Kenya, asante sana serikali ya Kenya Chunge serikali, chunge wananchi yenyu na watu ya Kenya yenyu na atupoteze wananchi yetu siku ngine.
Aha. Aha.
Serikali yetu ya Kenya achunge sisi kwa amani. Mwambie serikali tumekuomba msamaha serikali ya Kenya, kwa asante sana kwa maneno yako.
Asante sana, serikali ya Kenya imekusikia na kofia kwenye hatua hiyo. Na Nicholas, umesikia kutoka kwa baadhi ya wakazi kutoka kwa jamii hizi mbili. Ni jamii ambazo unasema kwamba awali walikuwa wanahasimiana hasa kutokana na wizi wa mifugo, lakini hivi sasa wameamua kuzika tofauti zao. Wamesema kwamba wanataka labda jitihada ambazo zinafungamanishwa na kilimo. Wanasema endapo miundo msingi basi ingeweza kuboreshwa, pasipo labda kuwa na jambo ambalo litaweza kutatiza hatua ambayo wameweza kuchukua kwa siku nyingi. Lakini kama unavyoona hali inaendelea tu, mbuzi wako hapa. Nicholas Wambua, labda kama ungetaka mbuzi, wako hapa wazuri sana katika bonde la Kerio, na wanasema kwamba amani tayari imepatikana, na wanasema kwamba hii ni suluhu ya kudumu ambayo itasaidia pakubwa katika kuboresha mustakabali wao.
Naam, Elvis.
Nicholas Wambua.
Asante sana Elvis kwa hiyo taarifa, na bila shaka na tumekuwa ni juhudi za mkutano ambao tuliona wiki jana wa viongozi kutoka maeneo hayo wakizungumzia swala la amani, na hivyo basi leo naibu rais William Ruto atakuwa maeneo hayo kufungua soko hilo. Asante sana Elvis Kosgei kwa hiyo taarifa. Mengi zaidi utakuwa unayapata baadaye wakati naibu rais akifika maeneo hayo kuweza kusikiza pengine hotuba ambazo